Sawa, tunataka tuzungumzie hii swala ambalo kwa muda mrefu imekuwa ni siwezi nikaita changamoto, lakini ni jambo ambalo bado watu wanahitaji kujifunza. Watu wengi sana wanapambana kuwa bora zaidi ama kuwa wakamilifu, lakini nadhani hatuwezi kuwa wakamilifu, lakini tuna uwezo wa kuwa watu ambao tunaweza tukawashawishi watu wengine. Wakati tunakuwa sisi, kulikuwa na hii tabia ya wazazi mzazi anaanza kufananisha na mtoto wa jirani ama mtoto wa mtu mwingine, anakwambia unaona mwenzio hesabu amepata nyingi, wewe ni bure kabisa, yani wewe ni ovyo kabisa. Unaona, akifanya vizuri mtoto wa jirani, mzazi anajaribu kulinganisha wewe na mtoto wa jirani.
Wa jirani.
Lakini mimi binafsi kitu ambacho ninaona ama kitu ambacho kingesaidia sana kama tungekuwa tunaishi na mifano ndani ya nyumba zetu.
Yes.
Yani kama mimi ni mtoto nikitaka mfano wa masomo, mtu kufaulu masomo, basi ule mfano uwe ndani ya nyumba yetu.
Yani kwa mfano kaka mkubwa anafanya hivi.
Ehe, yani kwa mfano kama kuna kaka mkubwa nyumbani na anafanya vizuri, ingekuwa ni jambo zuri sana kuliko mfano kuwa unatolewa kutokea familia nyingine.
Yeah.
Unapata mzazi anataka atoe mfano wa usafi, anatumia mtoto wa jirani kusema mbona mwenzi anakwambia kabisa una mtoto wa fulani, yeye ni msafi ashaoga, lakini wewe ni mchafu. Na hii nadhani ni changamoto kubwa kwa sababu hatuishi kuwa mifano mizuri, na mara nyingi inasababishwa na ubinafsi. Watu hawajui ubinafsi kama unatafuna maisha yetu katika sehemu mbalimbali. Unaweza ukapata mtu anafanya dhambi ama mtu anaishi maisha ambayo sio mazuri, lakini ukijaribu kumrekebisha anakwambia ni maisha yangu yanakuhusu nini? Lakini kumbe maisha unayoishi leo yanaweza katumika kama somo ama kama mfano mzuri kesho. Kwa mfano, ni wazazi wachache sana ambao leo anaweza akataka mtoto wake awe kama yeye pindi alivyokuwa kijana.
Yes.
Yaani ukimpata baba hawezi akatamani kijana wake awe kama yeye alivyokuwa kijana, kwa sababu anajua aina ya maisha aliyoishi huko nyuma.
Aliyoishi.
Kwa hiyo nadhani hii dhana ya ubinafsi haishi kwenye uchoyo tu kumnyima mtu kitu, lakini dhana ya ubinafsi inaenda mbele zaidi pindi ambako unapoishi maisha ya uharibifu kadhani kwamba ni ya kwako mwenyewe binafsi, lakini kumbe yale maisha yana uwezo wa kuathiri hata kizazi kinachokuja baadaye au watu wanaokuzunguka. Sasa kitu ambacho ninatamani tujifunze ni hiki kwamba ni jambo jema sana kama kila mtu atakuwa na ujasiri wa kutamani mtu awe kama yeye. Yaani leo hii wewe Alex uwe na rafiki alafu utamani yule rafiki awe kama yeye. Kwa mfano ukija kuangalia Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa ni kiongozi wa kanisa, ni kiongozi wa kanisa, ameongoza makanisa mengi, lakini ni mmoja kati ya viongozi wachache sana ambao alikuwa na uwezo wa kuambia watu wanaowaongoza kwamba ni igeni mimi.
Yes.
Leo hii ni wachungaji wangapi wana uwezo wa kuambia washirika wao kwamba ni igeni mimi, fateni mfano wangu? Ni wachache sana, kwa sababu hawaishi kuwa mfano mzuri. Wanahisi maisha yao ni ya kwao wenyewe binafsi.
Yeah.
Lakini maisha unayoishi sio ya kwako binafsi, ni maisha ya kwako na wengine wanaokuzunguka.
Yes.
Msomo wa Korinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 11 na mstari wa kwanza inasemaje?
Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo.
Aha. Paulo anawaambia kwamba mnifuate mimi. Kwa Kiswahili kingine anasema kwamba niigeni mimi.
Yeah.
Kwenye Kiingereza anasema kwamba imitate me, yani ukopi kila kitu kwangu kama jinsi ambavyo na mimi kuna sehemu nafanyaje, ninakopi.
Nakopi.
Leo hii kuna watu maisha yao ni mabovu sana kwa sababu kuna vitu fulani walijaribu kukopi kwa wazazi wao. Leo sisemi kwamba wazazi wote wanafanya vitu vibaya ama watoto wamekopi vitu vibaya kutoka kwa wazazi, lakini ninajaribu kusema kwamba tuna mambo machache ambayo watu wanaweza wakakopi kutoka kwetu na wakafanya kwa ubora. Ni kwa sababu hata sisi hatuna ujasiri wa kuambia watu wengine wakopi kutoka kwetu.
Yes.
Napenda sehemu ambako Yesu anafundisha, anasema kwamba mje kwangu wote mnaosumbuka na mizigo nami nitafanyaje?
Mathayo.
Nitawapatia pumziko.
Yes.
Sasa nataka tuangalie kabla ya kufikia, baada ya kumaliza Yesu kusema hiki, nini ambacho anasema? Tuende kwenye kitabu cha Mathayo 11:29.
Mathayo 11 na mstari wake ni wa 29, maandiko yanasema 28, maandiko yanasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Anzia 28.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Sasa kabla hujafika tu mbali, ni nani leo hii anaweza akasimama katikati ya watu akawaambia watu wamfuate yeye, na kisha akaanza kutaja tabia nzuri alizonazo yeye mbele za watu, akiambia watu kwamba hizi ndio sababu mnataka mnifuate? Yaani mimi leo hii nisimame mbele za watu, na hii ni changamoto sio tu kwa mtu ambaye, sio kwa watu wengine, lakini pia kwangu, hata kwako, kwamba tuna uwezo wa kusimama mbele za watu kuambia watu watufuate kwa sababu ya tabia zetu fulani fulani, na tukawa na uwezo wa kuzitaja hizo tabia.
Yes.
Yesu ameweka wazi kabisa, anasema kwamba mje niwape pumziko. Na kwa nini mje kwangu? Sababu ya ninyi mnifuate mimi ni kwa sababu mimi tabia zangu ziko hivi, tabia zangu ziko hivi, tabia zangu ziko hivi. Tunatamani sana kufuatwa na watu, tunatamani sana kushawishi watu, kuwavutia watu, lakini je, tuna sababu za watu kuvutiwa na sisi?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani jambo kubwa sana sio kujaribu kuwa watu wakamilifu, lakini ni kujaribu kuwa watu ambao tuna uwezo wa kuvutia wengine. Unajua, unaweza ukawa sio mkamilifu, lakini ukawa na uwezo wa kuwavutia watu wengine. Kwa hiyo tusiishi kutafuta perfection, tuishi kutafuta uwezo wa watu kujifunza kutoka kwetu. Watu wawe na uwezo wa kuiga vitu fulani kutoka kwetu. Tusiwatume watu wakatafute mifano mbali. Yaani kama kuna kitu ambacho nataka mtu ajifunze, mwambie ajifunze kwako. Lakini sio kila mtu anaweza. Ni kitu ambacho tunahitaji kumwambia Kristo atusaidie kwamba tuweze kuishi maisha ya mfano.
Yeah.
Kuna kitu nadhani unataka kusema.
Yeah, kuna kitu hapa ambacho najaribu kuona hapa wakati Yesu anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 7:37 anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Anaita mtu kwake.
Yeah, kwa Yesu anaalika kwamba pamoja nimeshawaambia jitieni nira yangu mjifunze kwangu, lakini bado inaonyesha kwamba kwangu ukija kuna kitu gani nitakupa.
Yeah.
Kwa Yesu anaonyesha kwamba mtu yote mwenye haja aje kwangu atapata majibu yake.
Yeah. Amen.
Kwa Yesu, yani ni kitu ambacho tunapaswa kujifunza sana kwa Yesu, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye anaonyesha upendo zaidi, anatupenda kabla ya sisi kumpenda.
Amen. Amen.
Sisi tuna shida, tuna tatizo, tuna changamoto, lakini yeye anatuita kwamba mje kwangu, mjifunze kwangu, muwe kama mimi.
Yeah.
Na ndio sababu inapata furaha sana nikisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Anasema, amini amini nawaambieni, yeye aaminie kazi nizifanyazo mimi, naam atafanya kubwa kuliko hizi ninazofanya nini, kwa sababu mimi ninaenda kwa Baba.
Unazofanya.
Kwa Yesu ni mtu ambaye anatualika tufanane naye.
Tufanane na yeye.
Yeah, tuenende kama yanavyoenenda.
Kwa hiyo issue kubwa sio kutafuta ukamilifu, lakini kutafuta kuwa na uwezo wa watu kupata cha kujifunza kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
Amen.
Amen.